Wewe mechi hii kwanza kesho unaionaje?
Umeongea swala moja zuri sana. Kwa kweli, la kwanza kabisa jua kuongelea mechi za kimataifa, naiheshimu Simba Sport Club. Kwa nini naiheshimu? Heshima tulionao Tanzania, Simba imechangia kwa asilimia kubwa sana. Respect na nalikubali hilo hapo. Na kwenda kumuona Simba Sport Club kesho nikiwa na uhai na pumzi, anakwenda kucheza mechi yake ya shirikisho, robo kuitafuta nusu. Simba Sport Club si kwamba mgeni wa kushinda ugenini, hapana, kashashinda baadhi ya mechi nzuri sana. Lakini naenda kuona mechi ya kesho ni ngumu kwa kweli. Ni ngumu kwa sababu hata wale nao kudondokea kule walipodondokea wanaitaka nafasi hiyo. Kwa nini nasema ni ngumu? Kwa sababu unaenda nyumbani kwa mtu, Simba anatakiwa kwenda kulazimisha angalau apate draw kama si kushinda. Ukitoka na draw kule kwa mtu, kama umeshindwa kushinda, inakupa nafasi ya kuja kushinda kwako. Kwa hiyo naiona mechi ya kesho ni ngumu sana, lakini kwa jinsi wanavyoweza kujitoa Simba Sport Club, na waona wanaenda kupata matokeo ya kuanzia draw mpaka kushinda. Ninaona kwa sababu naangalia ile forward line yao inachoweza kulazimisha na kiona. Naikubali Simba Sport Club. Nitaikataa Simba Sport Club ukinirudisha na mimi ukituangalia hivi nitakwambia hapana. Simba si chochote si lolote. Lakini kule alipo Simba najua anafanya kitu. Naiombea ipate draw, naiombea ipate draw hata kama kutoka basi akatoke kwenye nusu, asitoke kwenye robo, kwa sababu kila mwaka robo nayo inatuumiza sisi wengine.
Sheikh Jafari, wakati unaiombea Simba ipate walau hata draw ikiwa katika ardhi ya ugenini pale nchini Misri, lakini Simba hawa wanaenda kumkosa beki wao kisiki kabisa Che Fondoh Malone katika michezo 8 ya kombe hili la shirikisho. Ukiangalia hatua ya awali walioanza nayo pamoja na Al Hilal Tripoli ugenini na nyumbani, pamoja na hatua ya makundi mechi 6 walizocheza, Che Fondoh Malone amekuwa ni nguzo kubwa kwa Simba Sports Club, lakini siku ya kesho kuna uwezekano mkubwa akakosekana kutokana na majeraha na akaingia Chamou Karaboue. Huoni kama Simba watakuwa na wakati mgumu sana kwenye eneo lao la backline pale nyuma?
Ni kweli hata nilivyosema mechi hii naiona kuwa ni ngumu, ilikuwa ni kwa ajili ya kumwangalia Che Malone. Che Malone is a good back, lakini Che Malone ana makosa yenye kujirudia rudia. Katika wachezaji walioigharimu Simba Sport Club mmoja wapo ni Che Malone. Anafanya kazi nzuri, anaharibu moja ndio anaenda kuicost timu. Lakini kwa nini nimwambia kwamba wanaweza wakashinda? Umetaja ingizo jipya, replacement ya Che Malone. Na uhakika na ninaamini mchezaji ambaye anakosa nafasi, akipata nafasi moja hiyo hiyo anaonyesha kitu fulani. Moja, nitakurudisha kwenye robo finali tuliocheza Dayax Africa na Mamelodi Sundowns. Mechi zote mbili tulienda kucheza na wachezaji wawili, hakuna hata mmoja alikuwa na matumaini nao wachezaji. Moja ni Nungunungu. Nungunungu alichokifanya hapa, yes, na alichoenda kukifanya kule, ndio maana mpaka Dayax Africa tumebidi tumwambie huyu mtu bado tuendelee kuwa naye.
Jonas Gerard Mkude.
Kuna mechi ambazo mchezaji anakupa. Kwa hiyo naamini kabisa ingizo jipya linalokwenda kufanya replacement either wakati Che Malone hayupo, atakwenda kufanya kitu kwa maana moja kwamba nilikosa nafasi siku zote, sasa nimepata nafasi, natakiwa nionyeshe kitu fulani ili niingie kwenye mfumo wa nani, wa team coach. Kwa hiyo mimi naona sio tatizo kumkosa Che Malone. Sio tatizo kabisa kumkosa Che Malone kwa sababu hata 90% alizocheza Che Malone aligharimu timu. Mimi lakini ukiniuliza, aligharimu timu. Ukiama mtu mwenye mapenzi yake anaweza kazungumza nyingine. Kashafungwa magoli 8 Che Malone ya staili moja. Magoli kama tunamfuatilia. Lakini back pass yake zimeigharimu timu. Kwa ambaye inafuatilia. Kwa nini inaonekana haigharimu timu? Kwa sababu Simba inatoka uwanjani imepata matokeo zaidi. Anatoa boko moja, Simba inashinda mbili. Kwa lile huwezi kuliona. Kwa timu ambayo unakwenda kwamba wao wanahitaji pointi moja ya draw, ukatoa boko akang'ania hapo, ina maana umefanyaje? You are fired away, umeumia, umekwisha. Kwa hiyo naona Simba kwa ingizo jipya ataenda kutumia akili, na kwanza Likanja akiwa anamsoma Che Malone anachezaje. Kwa maana atakwenda uwanjani kwenda kusahisha makosa ya nani? Ya Che Malone. Naona kwanza backline ya Simba Sport Club haitopata shida sana. Shavu la kulia, shavu la kushoto, kama wako sawa. Na wajua usumbufu wanaoonyeshaga wale pale. Najua wanachokifanyaga. Big up sana kwao.
Sheikh Jafari, tukiachana na hayo, mimi naomba wewe, najua wewe ni mtu wa mpira, nataka kujua kitu kimoja tu kutoka kwako. Mtaani huku kuna ubishani mwingi sana umesambaa kati ya Elie Mpanzu na Jonas Ikangalombo, nani zaidi kwako wewe na kwa nini?
Napenda nikwambie kuwalinganisha watu wawili kwa sasa ni kosa kubwa sana. Elie Mpanzu tumemwona na mechi nyingi sana kacheza na Simba Sport Club. Ikangalombo sasa hivi anatafuta mechi ya 4 kama sikosei. Ni kosa kuwafananisha. Ningeona kwamba labda tunakwenda kumaliza msimu sasa tuangalie hawa watu wawili.
Kila mmoja nimepata kitu chake. For example, ukiniangalia, ukiniambia Elie Mpanzu, Elie Mpanzu nimemuona. Elie Mpanzu mpira anaoutaka yeye. Elie Mpanzu mpira anaoutaka yeye ni wa kumpunguza mmoja baada ya mwingine. Kwa wachezaji wetu tulionao, backline zetu tulizonazo zinakwenda kukuweka leani. Sasa hivi zinakuvunja. Ikangalombo nilichokutana nacho, anaweza kuplace na kukimbia sana, lakini hataki kukaa na mpira. Hawa watu wanacheza kwa staili mbili tofauti. Ikangalombo anapenda kuachia mpira wake mapema na kujiweka yeye salama, lakini anapenda kuingia once anapoona kuna uwezekano wa kufanyaje wa kuingia. Elie Mpanzu kulipo na msitu wa watu, yeye ndo anataka apite hapo. Sasa kwa hiyo unaona hapa watu wana vitu viwili, ni vitu viwili tofauti.
Ambao ni hatari zaidi.
Yes, ilitukosi sisi kwenye mechi zilizopita, tulikosa wachezaji kwenye mechi muhimu sana. Fainali ya shirikisho tuliwakosa wachezaji muhimu sana. Kwa sababu gani? Waling'ang'ania mipira na wakaenda kuvunjwa kwenye baadhi ya mechi. Tukawakosa wale ndio waliotupelekea sisi kutunyima kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho tulikuwa tunalipata baada wale wachezaji watatu wangekuwepo. Niliona performance zao na walikuwa on fire exactly. Kwa hiyo Elie Mpanzu kumfananisha na Ikangalombo kwa wakati huu unakosea. Moja, kwa sababu gani? Kila mmoja ana staili yake ya kucheza. Lakini mbili, kuna mmoja yupo muda mrefu kwenye ligi kuliko mwingine.
Kwa hiyo hawa tuwape muda mpaka msimu uishe,
Mimi ukiniuliza nitakwambia tuwape muda. Ila wote ninawaheshimu kwa sababu wana dalili ya kwamba ni wachezaji wazuri.
kwa sababu wote wametoka timu moja.
Licha ya kutoka timu moja, kila mmoja yuko na timu mbili tofauti. Wametoka timu moja, lakini kila mmoja kaenda kwake. Performance ya Ikangalombo ameingia, tumeanza naye mechi moja tu, tayari kocha ameona huyu hapa anatakiwa niendelee kumtumia. Elie Mpanzu amecheza mechi chache tu akiwa huko bado, kwa sababu Elie Mpanzu tulitaka kumuona siku nyingi sana tukawa tumuone. Alipomuingiza tu akaona bado anatakiwa kufanyaje, kuendelea kucheza naye. Hao wote wawili naona ni muda mfupi wameingia kwenye vikosi na wanacheza. Kwa hiyo kila mmoja anacho cha kuisaidia timu yake kwa wakati huo.
Sheikh Jafari, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.